Ambapo kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa visiwa vya Zanzibar vinapaswa kuimarisha ulinzi maradufu kutokana na kile kinachotajwa kuingia kwa silaha nyingi visiwani humo kinyume cha sheria. Hebu tumsikilize.
Zanzibar kwa maumbile yake iko wazi, visiwa vinavyoambatana navyo viko wazi. Mhalifu kutoka eneo lolote anaweza kuingia Zanzibar. Tunaotegemea walinde maeneo hayo wako weak, jeshi la polisi liko weak, halina bajeti ya kutosha, hawana mafuta ya kutosha, hawawezi kuzunguka, hawana maboti ya kuzungukia. Wanalinda nini? Wanalinda mawaziri na wakubwa tu pale mjini. Kuko porous kabisa. Kuna kesi ambazo silaha kubwa kubwa zimeshashikwa kwenye visiwa, zinatoka zinakotoka zinashikwa kwenye visiwa. Kwa hiyo kama ni eneo hatarishi, Zanzibar ni eneo hatarishi, linataka kupewa special attention.
Msikilizaji, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa visiwa vya Zanzibar vinapaswa kuimarisha ulinzi maradufu kutokana na kile kinachotajwa kuingia kwa silaha nyingi visiwani humo kinyume na sheria. Rais Samia amesema kuna hofu ya usalama visiwani humo na jeshi la polisi linapaswa kuongeza jitihada ili kuwalinda wananchi na mali zao.
Tukumbuke kwanza ni mojawapo ya mambo 22 ya kimuungano ambayo yameainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke kwanza ni mojawapo ya mambo 22 ya kimuungano ambayo yameainishwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukitizama yote hayo, pengine kuna mambo ambayo yanaendelea sio sahihi, ama Mheshimiwa Rais akiwa kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ameona kuna namna ambayo lazima sasa aweke nguvu zaidi katika vyombo vyetu vya dola ili kuweza kunusuru sintofahamu katika hali ya kiusalama, hususan katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunajua kabisa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muunganiko kati ya nchi mbili ambayo ilikuwa ni Tanganyika pamoja na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, lazima aweze kusimamia vile mambo yale ya msingi kabisa ambayo yapatayo 22, na ukitizama mambo yale matano ya mwanzo kabisa yanazungumzia masuala mazima ya usalama.
Sasa ni rahisi kiasi gani kwa silaha kuweza kupitishwa katika maeneo ya visiwa ukilinganisha na maeneo ya bara?
Amezungumza wazi kwamba kuna mianya mingi iko wazi mipaka yetu ya hususan kwenye mipaka ya majiji, kwamba ni watu wa wenye nia ovu pengine, na sio tu Tanzania peke yake, sio Zanzibar peke yake, pengine na Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla, wanatumia mianya ile, wanatumia mipenyo ile kuingiza silaha zao na kuzungusha kwenda sehemu nyingine. Sasa yeye ameshaziona hilo, pengine limeshafanyia utafiti na tayari wako na data mezani. Sasa imebakia sasa kutekeleza jukumu la kuweza kuzuia, maana mianya hii ya kwenye kando kando za bahari bubu, bandari bubu hizi zinapelekea sana maovu mengi yaendelee. Ukija ukiangalia hata kwenye masuala mazima ya biashara za haramu, madawa ya kulevya, kuuza silaha zenyewe hizo bado zinawatumia hao watu wahalifu, wanatumia mianya ya kwenye bandari bubu ama kwenye mianya ya kwa njia ya maji kuweza kupitisha magendo yao na kupitisha silaha hizo.
Sasa unafikiri kwa nini inafikia kiwango cha rais kusema kwamba jeshi ni dhaifu? Hii ina maana gani?
Kusema yeye ni haki yake. Kumbuka yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa kusema hivyo, anawapa chachu wale wenye dhamana hii ya vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuongeza juhudi kwenye kusimamia. Amezungumzia masuala mazima ya bajeti, haitamhusu peke yake, haitahusu majeshi la polisi peke yake, haitahusu vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Ina maana wizara ya fedha hapo inaingia ndani, watunga sera nao wanaingia ndani, vyombo vyote vile ambavyo vinasimamia masuala mazima ya ulinzi na usalama wanaita oversight bodies, lazima sasa zijirudi na zitizama ni kwa namna gani vimelegalega kusaidia vyombo hivi vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi huo.
Rais Samia anakiri wazi kwamba Zanzibar inapaswa kupewa kipaumbele ili kuimarisha hali ya usalama. Iwapo hili halitadhibitiwa haraka, unaona athari gani katika visiwa hivyo, hasa ukilinganisha kwamba ni sehemu mojawapo kabisa ambayo inavutia watalii wengi zaidi duniani?
Tayari hofu ya kiusalama itaongezeka. Sasa hatutaki kufika huko, lazima sasa turudi upya na kuweza kujitathmini kwa makundi yetu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Hofu ya kiusalama itaongezeka. Sasa hatutaki kufika huko, lazima sasa turudi upya na kuweza kujitathmini kwa makundi yetu ya vyombo vya ulinzi na usalama, na pia tuweze kujitathmini ni wapi tulilegeza ama tulilegalega tukaachia. Sasa hadi Mheshimiwa Rais mwenyewe amesimama kona, ametoa karipio pengine ama ametoa onyo kali kwa viongozi wale waandamizi wa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi.
Naam, ni Emmanuel Shayo, mchambuzi wa masuala ya usalama, kama alivyozungumza na mwenzangu David Nkela.